Yeah. Okay, me I'm an entrepreneur and also an economist.
Mm. Mm, okay. Mm.
So goals zako ni kama gani? Goals zako za relationship.
Goals zangu
Ikuwe long term, ikuwe short term ni kama gani?
Goals zangu za relationship, of course ikuwe long term. Sitaki mse tutawastiana time, una get?
Unajua kuna kuanga si basically kwangi ku waste time. So tukifikisha 3 years, alafu nione ulinidanganya qualities zako. Utafanyaje? Hata kama ni wewe utafanyaje?
Kwa nini u go to that point for 3 years kama hujui mse?
Maybe umenidanganya hapa.
Zii, mi na believe relationship ni kukuwa open na mse, unamwambia, au as in hufai kuficha partner wako.
So goals zako ni kama gani?
Goals zangu ni number one, huyo msee venye tu nimekuambia, of course, I don't have to remind you. Na akuwe msee mwenye we can settle things out, una get? Hata tukwe tumegombanaje, tukwe tumekosana, no matter how big the problem is, we can sit down and talk about it and sort it out, unaona? Kusikuwe na pride that, as in, ukinikosea lazima mi nikwambie pole, eish. Unaona?
So wewe ni mtu wa kusolve vitu zako mwenyewe ama wewe ni watu wa beshti, imagine, beshti, imagine amefanya, imagine amesema.
No, no. Unajua, umesema we ni nini, we ni God fearing. Kwa hivyo unajua what the Bible says.
Yeah, I'm God fearing. Yeah.
Of course, a wise woman ndo hujenga nyumba yake na stupid one anaidestroy. So, kwa relationship yangu, why should I want msee mwingine akuje anijenge?
So you can solve your own issues.
Mm.
But mimi sipendi mtu mwenye anapenda kukimbilia kwa watu. So what's the worst case scenario enye inaweza fanya ufike?
Na wewe unakaa huyo msee
Eh? Yeah, I'm that guy by the way.
wa kupigia watu simu ati ah?
Ah, no. I'm that guy mwenye si na solve vitu zangu.
Mm.
So siwezi kuambia, siwezi kuuliza kitu yenye sipendi.
Mm.
So me I'm that guy mwenye issue zangu nataka tukae chini. So ikiwa ngumu kabisa. Ni sasa so sijui mwisho wako ni wapi.
Unapigia watu.
Nikufanyia nini kabisa ndio utaona enough is enough. Hii siwezi solve mwenyewe. Ni makosa kama gani?
The worst thing that you can ever do to me yenye siwezi kukusamehea ni kuni disrespect.
So unaweza cheat.
No, sijamaliza. Hiyo ni worst. Kosa, ai, mi napenda mtu mwenye tu ananiheshimu. Ndo nakwambia, ndo nimeanza nikikwambia even the Bible says venye unasema wewe ni mtu anajua Bible. Of course you know these things.
Yeah.
A woman loves to be cherished. Unaona? Hata mwanamume anafaa kucherish woman wake.
Of course.
When you cherish me, hizo vitu zingine you wouldn't want to do something bad yenye sitapenda. Huwezi taka kuniumiza. As in kucherish mtu, si una get kitu nasema?
Yeah, nakupata.
Unamhold kama mayai, unaona? Kwa nini ucheat kama unanicherish?
So wewe unaweza cherish mtu.
Eh?
Unaweza cherish ama wewe ni wa kucherishiwa? Can you cherish somebody?
Mimi
Yaani umpende na roho yako yote.
role yangu ni kurespect as you give it back.
Aha.
Mi siwezi kukucherish. Of course naweza kucherish, but role yako main wewe kama mwanamume ni kunicherish.
As in, unajua sasa kucherish mwanaume ni ile sasa unichukulie kama mwanaume, as in kila kitu.
Hivyo sio ndo, as in it comes with respect, hivyo ndo na mean.
So wacha hebu niambie financial status zako. Per month una earn like how much?
Really?
Yeah. Are you independent or dependent?
Si mi ni independent.
So ndo nakuuliza how much do you earn per month?
Per month? Ah, I wouldn't want to tell you that.
Unajua sitaki mtu ati umekuja hapa kutafuta mwanaume juu kazi imekushinda.
As in, si ati juu kazi imenishinda. Heish. Mi napenda pesa yangu. Pesa ya mwanamke ni tamu.
Kila mtu anapenda. Ndo nimekuuliza per month una earn like how much?
I wouldn't. Okay, tukiestimate. Per month I get like 80K.
Yeah. 80K.
Mm-hmm.
So na mimi niko less na mimi na earn less. So utamind? Na earn like 60.
Per month.
Yeah.
Huh. No.
Can we? Hmm? So tutamake.
Hi, 60.
Okay, you una earn 80, mimi na earn 60. So na tunataka kuja pamoja. Wewe huoni tukicombine inaweza kuwa kitu moja ya maana?
Oh.
Ama uko na hiyo notion chali tu ndio anafaa kuwa na earn poa?
See your notion, but Okay, he, aki sijui venye naweza sema, but mi naona ni kama kuna point yenye utalegea utasema you won't be lazy.
Hmm?
Utakuwa unaona like, ah, mimi sioni kama inaweza work.
Kwa nini? So, hebu wewe niambie, ingekuwa sasa the other way round. Mi na earn more, wewe una earn less. So ningefaa nikukatae?
Ingekuwa sawa kwa sababu mi ni mwanamke, mi nakuja kukupush.
So hiyo si kunipush.
Ni kukuboost tu, mi nakuja tu kukuboost, mi sikuji kukutegemea.
So ni kumaanisha, hiyo ni kumaanisha unakuja kunitegemea. By the way, mi dem nataka ni dem ako dependent. Yaani independent. Dem yani anajitegemea. Si ati unaangalia ati Mike una earn how much. Unaona? Ndio maana nimeanza kukuuliza kenye una earn per month. At least nijue, eh? Nijue class yako iko wapi. But mi siamini ati sasa ati mwanaume ndiye anafaa kuwe na do, mwanaume ndiye anafaa provide, mwanaume ndiye anafaa, unaona?
Wewe huamini hivyo?
Mi nataka dem atanipush, Mike, tunafaa.
Ndo nakwambia when it comes to do, kenye do yako inafaa kufanya, tuseme hizo basically tu vitu za hao, pesa yangu nataka itumike aje?
Mm. Mm. Mhm. Mhm. So, mi nataka pesa yangu.
Ama unataka tu share?
Ah, mi hata by the way sitaki kutushare na wewe pesa. So, pesa zako, wewe kama mama wa nyumba, pesa zako zicater vitu kama food, nini nini. So, alafu zangu, so unajua kuna zile roles za mwanaume kama school fees, rent, unaona, shopping, vitu kubwa kubwa. Lakini yako tu ikuwe ya matumizi hapa ya kawaida.
Of course that happens.
Mhm.
Eh, that happens.
But sasa hauna shida ati wewe una earn more, mi na earn less?
Shida as in
As in that nini, hiyo variation ya nini earnings zetu.
the earnings.
Mm.
I think variations za earnings, see, when you look at it that much, si lazima focus hivyo sana nayo, but ina depend venye as in unaitumia. Sitaki ifike point yenye mimi ni kama do zangu utakuwa una depend on, and I don't like that.
Siwezi eh?
Juu, of course there are people who do that, si ati ni kitu yenye hakuna.
But then who does that?
There are.
Hmm?
Kama hujaisikia kunao.
Kuna mwanaume anaweza fanya hivyo?
Hey.
But then mi kama mwanaume niko na hiyo ego. Mi hata ndo nikuje nikwambie pesa zako, si nitakuwa nimeshuka sana hapo.